Hivi karibuni kumeibuka gumzo kwenye mitandao ya kijamii hasa katika kada ya afya baada ya muuguzi mmoja mkoani Tabora katika wilaya ya Sikonge kumbaka mama mjamzito katika kituo cha afya. Muuguzi huyo alikamatwa na jeshi la polisi na kufikishwa mahakamani. Baada ya kufikishwa mahakamani, taratibu za kiuchunguzi ili kutoa hukumu zinaendelea. Hapa jijini Dodoma, Baraza la Wauguzi na Wakunga Tanzania linaandaa mpango wa kwenda kufanya utafiti kuhusu muuguzi aliyembaka mama mjamzito katika kituo hicho cha afya wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora, kutokana na kitendo hicho kuwa sio cha kawaida katika kada hiyo ya afya. Ayo TV tumezungumza na Agnes Mtawa, msajili wa Baraza la Wauguzi na Wakunga Tanzania, ambaye pia ametueleza idadi ya kesi walizopokea na waliofutwa katika daftari la wauguzi pamoja na kunyang'anywa leseni katika kipindi cha mwaka 2016 hadi 2023. Kunapotokea ukiukwaji wa maadili hasa kitaaluma, inawaumiza kiasi gani kwa baraza?
Kwa kweli inatuumiza sana, kwa sababu na mimi ni mmoja wa sehemu ya baraza. Inatuumiza sana kwa sababu tumepewa dhamana ya kutoa huduma kwa wananchi, na wananchi wanatuamini. Na anapokuja mwananchi kwanza anaumwa, ana shida, chochote utakachomwambia anatii. Sasa mwanataaluma anapokwenda kinyume na yale maadili, inatuumiza kwa sababu kwanza inadhalilisha taaluma, kwamba hivi hii kweli ni taaluma? Maana kumbuka, samaki mmoja akioza wote wameoza. Kwa hiyo inaonyesha kama wanataaluma hawa kazi zao ni kufanya haya matendo yasiyofaa. Kwa hiyo inatuumiza na wananchi wanakosa imani. Anakuja kutibiwa lakini ana wasiwasi, hivi leo nini kitanitokea? Badala ya kuona kwamba angalau nimemkuta mtumishi, nimepata suluhisho. Sasa anakuwa na wasiwasi, kweli naumwa, nimekuja kutibiwa, hivi nini kitatokea hapa? Kwa hiyo inatuumiza sana. Kwa hiyo ndio maana tunakemea kwa nguvu zote wale wote wanaokwenda kinyume na maadili. Na ukiangalia sio wengi, ni wachache, ila sasa yale mambo wanayoyafanya yanachafua na wengine ambao kwa kweli wanatoa huduma nzuri na wanatoa huduma kwa maadili. Kwa hiyo kwa kweli linatuumiza na kutusikitisha. Na ndio maana baraza kwa kweli linachukua hatua kali. Pamoja na kwamba tunajikita kwenye hayo maeneo matatu, lakini linachukua hatua kali ili kujaribu kurudisha kwamba watu wajue hii kazi sio kazi ya kawaida kama kazi nyingine labda za kudili na karatasi. Ni maisha ya mtu binadamu ambaye uhai hamna mahali tunanunua. Yaani akipotea amepotea. Sasa unakuta mtu anapotea kwa uzembe uzembe tu. Kwa hiyo ndio maana baraza linachukua hatua kali na kukemea. Lakini pia tunafanya kazi ya kuwakumbusha mara kwa mara wanataaluma kwamba wahakikishe hii dhamana waliopewa wanaitoa kwa kadri ya taratibu, kanuni na sheria na miongozo.
Mnatumia njia gani?
Huwa sasa hivi tunajikita kwenye vyuo hasa kule wanakotoka kwa ajili ya kuwafundisha. Lakini pia tunawapitia huko kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa bahati nzuri, sheria yetu ya uuguzi na ukunga inawatambua pia kuna wauguzi wakuu wa mikoa, wauguzi wakuu wa wilaya, kuna wauguzi wafawidhi katika hospitali mbalimbali. Inawatambua kama vile ni wawakilishi wa baraza. Kwa hiyo wale huwa tunawajengea uwezo mara kwa mara kuhakikisha wanazungumza na wale watoa huduma walio chini yao, kuwakumbusha habari za maadili, habari za kufuata taratibu, kanuni na sheria. Kwa hiyo tunawafikia kwa hivyo. Lakini pia tunapopata forum, labda mikutano yao, pia tunakwenda tunakumbushana.
Limetokea tukio ambalo kila mtu lilimstua kule Tabora Sikonge. Msajili ulipata ile taarifa na baraza karibu wote walipata ile taarifa. Iliwastua kiasi gani?
Kwa kweli tulistuka sana kwa sababu kwa hali ya kawaida sio kitu cha kawaida. Mama mjamzito, sio kitu cha kawaida. Kwa kweli ilitustua, lakini tukasema unajua binadamu we unapowaza hivi, yeye anawaza hivi. Kwa hiyo ndio maana tulilaani sana hicho kitendo. Na kwa sababu hiyo ni jinai, iko kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo na sisi kama baraza tunasubiri vile vyombo vya sheria vikamilishe taratibu ili na sisi tuingie. Lakini kwa kweli ilitustua sana kama ambavyo watu wengine walistuka kwamba hivi huyu mwanataaluma anaweza kufanya kitu kama hichi, kwa sababu wale ndio wateja wetu, kila siku ndio wapo. Sasa imekuwaje paka akafanya kitendo cha namna hii? Kwa hiyo na sisi tunasubiri hii tuhuma ishughulikiwe ili tuweze kuona inaishia wapi. Lakini pia tunaandaa mpango kwa ajili ya kwenda maeneo kama hayo ili tupate kuzungumza nao, lakini pia tujaribu kutafiti hivi ni kitu gani cha namna hii kinaweza kumfanya mtu yani akatoka huko alikotoka angojee kutafuta kwenda kufanya vitendo vya namna hii hospitali. Kwa hiyo na sisi kwa kweli hiki kitu tunakilaani sana na hatukipendi kabisa kwa sababu kinaendelea kutuchafua.
Okay, sawa. Kwa mpaka hivi sasa labda miaka hivi karibuni ni wauguzi wangapi wamechukuliwa hatua za kinidhamu ambazo zimepelekea wengine kupoteza sifa ya kuwa wauguzi, yani kuondolewa kwenye daftari la wauguzi?
Tumepata tuhuma nyingi kama nilivyosema, kwa sababu nyingine huwa zinachanganywa na wakati mwingine mtu anafikiri ni muuguzi kumbe sio muuguzi. Lakini zile tu za wauguzi tumepata tuhuma kama 70 tangu mwaka 2016 mpaka 2023 tumepata tuhuma kama 70, lakini tumezishughulikia zote. Na katika kushughulikia wauguzi 8 kwa kweli wamekosa sifa ya kuendelea kuwa wauguzi. Kwa hiyo hao walifutwa na baraza. Na wauguzi kama 15 walisimamishwa vipindi tofauti tofauti. Na kuna waliosimamishwa miezi 3, miezi 6, miaka 2, miaka 3, kwamba asijihusishe kabisa na huduma za uuguzi na ukunga. Kwa hiyo wauguzi kama 15 hivi. Lakini wauguzi kama 42 hao ndio wamepata maonyo na karipio kali. Na kwa kweli tumewaweka, tunawafuatilia kwamba in case ikitokea tena akarudia hayo mambo, kwa hiyo sasa itabidi hatua kali zaidi ichukuliwe.
Okay.
Ikiwemo kumfuta, kwa sababu itaonyesha kwamba yani hiyo ndio tabia zake.
Okay.
Akwenda kinyume. Lakini kama nilivyosema, tunaendelea kuwakumbusha kwa kutumia forum mbalimbali kwamba kwa kweli wajikite katika kutoa huduma kwa kufuata misingi ya uuguzi na ukunga.
Okay.
Uuguzi na ukunga kama taaluma lina viwango vya utoaji huduma, lakini wanataaluma wanasajiliwa kwa sababu wana vipindi maalum vya kujifunza hizo stadi, na wanapokwenda kwenye sehemu mbalimbali za jamii kutoa hatua, lakini pia kule kuna viwango na kuna tunasema code of ethics and professional conduct, yani kwamba kuna seti kabisa ya maadili ambayo wanatakiwa kuhakikisha wanayatumia wanapotoa huduma hizi kwa jamii. Kwa hiyo baraza limepewa mamlaka chini ya vifungu mbalimbali ambavyo vimeainishwa kwamba muuguzi au mkunga yeyote anapokwenda kinyume, basi baraza kwanza linatakiwa kuthibitisha kwamba je, huyu muuguzi na mkunga kweli amekwenda kinyume? Na anapokwenda kinyume, basi pia limepewa mamlaka ya kuchukua hatua.
Na hatua ziko katika maeneo matatu. Inategemea pia na aina ya kosa. Kwanza, baraza linaweza likatoa onyo au karipio kali kutokana na kosa lililofanywa. Lakini pili, linaweza kumsimamisha huyu muuguzi au mkunga kutoa huduma kwa kipindi maalum ambacho baraza litaona inafaa. Lakini pia linaweza kumfuta kabisa kwenye usajili huyu muuguzi au mkunga kutokana na kosa alilolafanya, na baada ya kuona kwamba kuendelea kwake kutoa hizi huduma kunahatarisha afya na usalama wa wananchi. Kwa hiyo linamfuta kabisa na kumwambia akatafute sehemu nyingine au akatafute kazi nyingine. Na tunapozungumzia baraza, kuna wajumbe hasa 13 ambao ndo wanaunda hili baraza la uuguzi na ukunga. Wengine wanafikiri msajili ndio baraza, lakini actually wajumbe hao 13, kuna mwenyekiti, lakini na wajumbe wengine ambao wanawakilisha maeneo mbalimbali wa hii taaluma ya uuguzi na ukunga, lakini pia tuna mwakilishi kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu. Kwa sababu kama nilivyosema, baraza linafanya mambo ya kisheria, kwa hiyo lazima kuwepo na mtu anayetoa mwongozo. Kwa hiyo huwa kuna mjumbe kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu, lakini pia tuna wajumbe kutoka kwenye jamii ambao wao sio wauguzi wala sio wakunga wala hawajui hii taaluma inakwendaje, lakini wenyewe wanaangalia zaidi ubora wa huduma inayotolewa na wauguzi na wakunga.
Anayefutwa kwenye daftari la wauguzi kupitia baraza anaweza kwenda kurejea kusoma tena taaluma hiyo akarudi kusajiliwa, ama ndo inakuwa kwa heri kabisa?
Akifutwa maana yake amefutwa kwenye daftari, na sisi wauguzi tuna leseni. Ili uweze kuruhusiwa kutoa zile huduma za uuguzi na ukunga unapewa leseni. Kwa hiyo anapofutwa maana yake ananyang'anywa na leseni. Kwa hiyo hawezi kwenda kusoma. Sana sana labda akate rufaa. Akate rufaa, na tuna utaratibu baada ya kutolewa adhabu, kama hakuridhika mtaaluma anakata rufaa kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya. Kwa hiyo ikifika kule waziri ataangalia procedure tulizofuata wakati wa kuchukua hiyo hatua, lakini pia sasa na yeye atakuwa na timu ambayo itamshauri. Basi matokeo ya ile rufaa atalifahamisha baraza. Kwa hiyo pengine anaweza akakata rufaa kwamba na Mheshimiwa Waziri akamsikiliza, au akajuta tu kwamba kwa kweli ninajuta na nini, lakini hayo sasa yanakuwa kwenye uwezo wa Mheshimiwa Waziri kule anakokata rufaa. Na kama Mheshimiwa Waziri atakubaliana kabisa kwamba adhabu iliyotolewa ni sahihi, anaweza kukata rufaa Mahakama Kuu. Kwa hiyo kule sasa wataliangalia pia kimahakama. Lakini kwamba akasome tena, manake hakuna sehemu nyingine tena anasajiliwa, ni baraza tu la uuguzi na ukunga. Kwa hiyo sasa hawezi kusema nimeenda kusoma tena, sijui anaenda kusoma nini, maana alisoma akashindwa kutii zile taratibu, akashindwa kufuata maadili. Sasa akienda kusoma tena akirudi haiwezekani.
Okay.
Kwa hiyo anatakiwa tu akatafute kazi nyingine ya kufanya.
Anaweza akaajiriwa kwenye taasisi binafsi?
Hapana. Baraza la Uuguzi na Ukunga linaangalia taasisi binafsi pamoja na taasisi za serikali. Kwa hiyo wedha anafanya kazi kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali hata ya kimataifa, na hata akisema ngoja niende nje ya nchi, ni lazima kule nje ya nchi watauliza baraza, tumepata fulani bini fulani anataka kufanya kazi za uuguzi, mnatuambia nini kuhusu yeye? Kwa hiyo huwa ni lazima taarifa itoke kwenye baraza husika. Kwa hiyo yeye akishafutwa na baraza hawezi kufanya kazi sehemu nyingine yoyote, iwe binafsi, iwe ya serikali au nje ya nchi.
Baraza likiamua kwa kuthibitisha amekiuka maadili ya kitaaluma na likaamua kumfuta kwenye daftari, Kesi ya kukata rufani kwa waziri ikishindikana kwa waziri anakwenda wapi?
Mahakama Kuu.
Mahakama Kuu anakwenda kumshtaki nani?
Sasa anashtaki baraza lililomfuta, lakini kwa sababu baraza siliko chini ya Wizara ya Afya, kwa hiyo anaishtaki wizara kule Mahakama Kuu. Lakini hasa baraza lililotoa hiyo hukumu.